Hata angekuwa nani. Huo ndio msingi wa misingi ya Chama cha Mapinduzi kama chama cha haki na usawa.
Clap your hands. Clap your hands.
Mungu atupe nyinyi. Mwezi wa 7 nimekwenda Marekani, nimealikwa na serikali ya Marekani kwenda kupata na kubadilishana uzoefu kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi duniani kwa uzoefu wa Marekani. Nakutana kwenye kituo cha Whistleblower Washington, Marekani. Mkurugenzi wa kituo kile Stephen Cohen anamtambua Magufuli na anatamani siku moja aje kumuona. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, haya mambo hayaji hivi hivi, haya mambo hayaji hivi hivi. Na yeyote ambaye ana matarajio na taifa lake, ana mapenzi na taifa lake, kama sio unafiki, dhamira ya Rais Magufuli, uwezo wake wa kusukuma mambo, jamani, mnaweza mkabaki na bishana tu kwa sababu jioni ifike. Chuma kile kinapiga mzigo. Kwa mimi David Kafulila, kwa dhamira yangu, kwa utashi wangu mwenyewe, na ndio maana nikasema nije tuwe kazi hapa. Nasema kwamba najiunga na jeshi la vita dhidi ya ufisadi Tanzania. Naona fahari na ujasiri kusema kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambacho
Tanzania kuna chama kimefikisha miaka 40.
Hakuna. Ndugu zangu, kampeni inaendelea. Nimeambiwa kabisa na tunajua wote kwamba huu sio mkutano wetu, ni mkutano zaidi wa Mheshimiwa Mbonde, diwani anayesubiri, maana tayari diwani. Nachokisema tu ni kwamba kwa heshima kubwa na kushukuru Mheshimiwa Mwenezi Taifa kwa kuchukua usumbufu wa kuja kunipa kadi ndani ya mtaa wetu, ili kusudi kuanzia sasa jioni ya leo tutaanza kuendelea na kampeni ya kata hii, na naahidi kwamba kama mwenyeji wa kata hii nitafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba nashirikiana na CCM wenzangu.
Ndugu yetu Kafulila, kadi yako ya Chama cha Mapinduzi namba AI 8653150. Makofi mengi.
Karibu nyumbani.
Jamani, mmeona?
Bado.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Hapana, mbele ya Chama Mapinduzi. Kaka, mimi nakushukuru sana. Naomba tufanye zoezi la haraka kwenye chama chetu na kwa haraka kabisa. Ndugu yangu Mbonde, wewe unajiandaa.